Katika kipindi cha kwanza Kimwaga, timu zote mbili kama zilionekana kukosa meno hivi katika eneo lao la mwisho. Lilipokuja swala la mpira unaojongea kwa maana ya mwendo, changamoto kubwa ilikuwa ni katika utengenezaji wa nafasi. Yani ukiangalia Young Africans ameenda first half akiwa na on target 4, off target kumradhi 4.
Target.
Kwa maana zilikosekana pasi sahihi katika kutoka kwenye eneo la namba 10, kitu ambacho pia kilipelekea kama kukosekana kwa huduma sahihi hivi kwenda kwa washambuliaji. Huwa kuna ile second balls ambazo huwa zinadondoka, na ndio maana second half Mwalimu Nasreddine akafanya mabadiliko, akamuingiza Sure Boy, si ndio? Kuangalia namna ambavyo anaweza akaswitch kusogea juu, manake Sure Boy akiingia, manake eneo ambalo alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki anapaswa yeye kusogea pia juu zaidi ili kupambana na ile second ball ambayo inadondoka. Nadhani umeona makosa ya high pressing. Deogratias Munishi Dida amekosa sehemu ya kupeleka mpira, akabutua, umedondoka, umemkuta Stephane Aziz Ki, utulivu ile seconds, akaweka kamba ndani ya kimia. Ni sawa na kusema kwamba Young Africans amepata ushindi katika mchezo mgumu zaidi, kwa sababu Namungo amepoteza mechi ambayo angalau wachezaji wake Kimwaga walionyesha ufanisi zaidi katika baadhi ya mambo ya msingi kama quality tu na hata makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambaye ameweza kuamua na kuitenganisha mechi katika siku ya leo.
Yeah, of course, na ukija kutazama jinsi ambavyo hata magoli ambayo yamepatikana, huenda mtu anajiuliza ukiachana na goli la kwanza ambalo linafungwa na Dickson Job, kuja kutazama goli la pili, it was ni makosa ya kibinadamu ambayo yanafanyika na pengine magolikipa. Tunashuhudia hivyo hata katika mchezo wa EF, golikipa pia alifanya vile vile. Kwa kuja kuona jinsi ambavyo matukio kama hayo yanatokea. Golikipa baada ya kupiga mpira kwenda mbele anashinda kuweza kutazama vizuri kwamba nani ambaye anapaswa kumpa mpira, kama ni mwenzake ama pengine ni adui yake. Mwisho siku mpira unamdondokea adui yake ambaye ni Stephane Aziz Ki anafunga. Ndio maana obvious siku zote hata pia katika masuala mazima ya goalkeeping na wasifu sana Young Africans, kwa sababu yule Djigui Diarra ni kama vile mchezaji tena mwingine wa ndani ya 11, wa 10, ambaye anakuwa kama vile wa 11, yani kuweza kusaidia timu kuweza kuipush zaidi. Ukiachana yeye kuwa katika goli, lakini kuna wakati anakuwa na ile confidence ya hali ya juu sana kuweza kuifanya timu kuwa na ile hali ya kushambulia, kuangalia kwamba mpira uende wapi. Lakini tazama leo goli la pili ambalo Namungo anafungwa ni kwamba golikipa ameshindwa kuangalia huu mpira aupige wapi, na mpira akiupiga utakuwa na madhara gani ama faida gani. Mwisho wa siku mpira unakuwa na madhara. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana katika siku ya leo upande wa Young Africans. Even Namungo aweza kufa kitu ambacho ni kizuri sana. Dakika za mwishoni unakuja kuona kipindi cha pili, dakika 60 pale 70 kuelekea mwisho, Namungo kama kuna kitu ambacho kiliwaingia, walikuwa wanacheza mpira, walisogelea lango la Young Africans, walipiga pia shoot on target na shoot off target pia zilikuwepo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao hata Namungo kipindi wamefungwa na mabao mawili walikaa wakaanza kujiuliza wapi ambapo wamekosea, muda ambao wanakuta Young Africans ambao pia wako bora katika kujilinda. Safu ya ulinzi Young Africans no doubt imekuwa ni safu ambayo ni nzuri sana katika mchezo wa leo.
Dickson Job, ukiachana na bao ambalo amelifunga katika siku ya leo, ana vitu vingi zaidi vya kuweza kumsifia. Uwezo wa kunusa hatari, kutumwa pia, yani kukubali kutumwa ndani ya kiwanja na Yannick Litombo Bangala, clearance, usafi wa zile kazi chafu ambazo inawezekana kuna makosa ya DM kwa maana ya defensive midfield ameyafanya ama Yannick mwenyewe ameyafanya. Bwana mdogo anaonekana kuwa yuko vizuri sana. Changamoto yake ya kimo haikuweza kuwa dosari katika kuweza kufunga leo. Anafunga bao katika eneo ambalo tumezoea kuona wachezaji warefu zaidi wakifunga. Ni anticipation, kwa maana nguvu ya kunusa, faida ya kunufaika na mpira kwa kiwango gani kwake katika mchezo wa leo.
Dickson Job ukitazama katika michezo kadhaa ama pengine hata mingi pia amekuwa ni mmoja kati ya mabeki ambao wanaothubutu hasa kwenye kufunga, yani kujaribu kufunga. Kuna wakati unaona Dickson Job anaweza akafanya locomotive akasogea mbele na mpira kuweza kujionyesha kwamba yeye kuna kitu pia anacho, tofauti na kuwa mlinzi, lakini ana uwezo pia pengine wa kufunga. Kwa hiyo ukija kuona jinsi ambavyo leo ilivyotokea upande wa Dickson Job ni kwamba anakuja tunapata beki ambaye ni complete, ana uwezo wa kukimbia, maana Dickson Job pia ana kasi kwamba inapotokea ana kinzana mchezaji ambaye ana mbio ataweza kuchukua mpira pale inapohitaji kuchukua mpira. Ana nguvu pia, lakini pia Dickson Job licha ya kuwa kimo chake ni kifupi, lakini ameonyesha kwamba yeye anaweza kufanya kitu kingine cha kufunga magoli ya kichwa. Kwa hiyo unakuja kuona ni moja kati ya magoli, I mean, mabeki ambao wana complete package ambao wako nao. Ni wachache sana mabeki ambao wana uwezo wa kuwa na umiliki wa mpira, wana uwezo wa kukaba, Wana uwezo wa kufunga pia namna ambavyo kama Dickson Job anaweza kufunga. Tunashuhudia hivyo. Lakini yeye amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao kwangu mimi na Tems wana vitu kama hivyo katika mwili wake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans wanapaswa kuweza kuvuniwa, kwa sababu huenda usiyapate matokeo katika mchezo husika kutoka safu ya ushambuliaji, lakini ukapata matokeo kutoka katika eneo la backline ambapo kuna watu kama kina Dickson Job, kama upepo umekaa vizuri anaweza kafunga. Ndio kama katika mchezo wa leo bahati imekuwa kwake na imekuwa kwake, lakini pia na uwezo kama beki anafunga goli na kimo chake ni kifupi kweli kweli.
Young Africans wanakuwa na mamlaka makubwa sana kutokana na uwepo wa kama kiungo Khalid Aucho. Aucho anapokuwepo kwenye game, Young Africans mara nyingi wanaonekana kuwa na uhakika sana, yani usahihi wao wa matendo unakuwa ni wa kiwango cha juu zaidi. Nadhani hii ni kutokana na namna ambavyo Mwamba amekuwa na kazi ya uhakika, na hata leo ukiangalia kwenye eneo la katikati kuna movement, kwa maana mijongeo ambayo yeye mwenyewe alikuwa akiifanya, unaona kabisa this man anticipation yake pia kwa maana ya uwezo wa kunusa hatari au kufaidika na ball ni wa kiwango cha juu zaidi. Lakini nadhani ni matokeo sahihi zaidi kwa Young Africans Kimwaga, kutokana na uhitaji wao wa kuweza kulichukua taji la ligi katika msimu huu. Japokuwa kipindi cha pili tumeona ndo timu kama zimetengeneza hatari sana, kwa sababu ziliamua kama kufunguka hivi. Yani kuacha mianya nyuma. Maanake ukifunguka unaacha mwanya nyuma kwa opponents kukushambulia wewe na kuangalia namna gani ambavyo anafaidika. Swali libaki moja tu, kwa maana ya nani atafanya nini na anapokuwa na mpira na anapopata nafasi afanyeje ili kuweza kumaliza mchezo. Na Young Africans wamefanikiwa katika hili, pamoja na kwamba Fiston Kalala Mayele hajafunga, lakini wananchi wamefurahia zaidi. Namungo ilijenga maswali pia kwa Yanga, kwa sababu kama waliweza kumiliki vizuri zaidi mpira kutokea nyuma, tazama build up zao, ni nadhani ni confidence pia ya namna yake hii, maanake wanaanzia nyuma, sawa hawakubutua yani wanapoichukua yani mipira, umakini mzuri kwa Young Africans kwenye kuzuia ndio ambao kama ulikuwa unaonekana kuweza kuwanufaisha hivi kwa namna ambavyo Kimwaga walivyokuwa wanacheza. Mimi nimevutiwa sana na Hassan Kibailo. Ameshinda vizuri sana of course battle kadhaa kwenye jezi ya Namungo ambayo imepoteza mbele ya Young Africans katika siku ya leo. Nidhamu yake ya ukabaji lilikuwa ni kitu kizuri sana, na hata ukabaji wake ana uhakika, yani kama akifanya slide tackling kwa maana ya kulala chini ili aenda kuchukua mpira, maana yake ana uhakika kwamba akifika atauchukua. Nadhani hii ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo mimi vimenivutia katika siku ya leo, hasa kwa upande wa Namungo Football Club katika siku ya leo, pamoja na kwamba Pius Biswita pia alionekana kuwa hai kiwanjani akishirikiana na Mchaga anayejua ball Jacob Masawe, lakini walikuwa kama overloaded, mzigo ulikuwa mkubwa sana katikati ya kiwanja.
Yeah. Jacob Masawe, au sio? Kuna wakati unaona na force sana yani, hasa katika eneo pia la kushambulia unasogea.
Maana usahihi wa muda Mudathir Yahya, Khalid Aucho daktari wa mpira, ongezeko la Sure Boy, we bana we, hatari sana.
Means kwamba ulikuwa
Yani hiki kivuli ndo ambao kilikuwa kinaonekana kama kuweza kuwadhibiti hivi katika namna moja ama nyingine. Deogratias Munishi amefanya makosa mawili makubwa ambayo yangeweza kuamua mchezo, si ndio? Pasi zake mbili zilikuwa kama zinaishia njiani. Moja ikanaswa na Aziz Ki kwa daraja lake hili, nadhani hakupaswa kufanya vile. Ni ajabu hata kuanza kupoteza mpira kwa goalkeeper mwenye experience kama Deogratias Munishi kwa makosa ambayo ameyafanya ndani ya kiwanja.
I say kusema ni maajabu. Leo inawezekana ni maajabu, lakini kwenye football ni vitu ambavyo tunavitem kama makosa, lakini vinatokea kwa mtu yoyote pale ambapo unafanya makosa, kwa sababu tunashuhudia hivyo. Tuliona ilikuwa ni katika mechi moja ya Ishimanula wiki hizi mbili zilizopita, kuna makosa ambayo aliyafanya, anatoka mpira unadunda unaingia kambani. Lakini pia kuna golie wa Azam, namzungumzia Hussein Hamada, amekuwa pia na makosa ambayo anayafanya sana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina wafanya sasa magolikipa kupitia makocha magolikipa kuweza kurejea kwa upande wa magolikipa wa timu husika kwamba nini ambacho anatakiwa kukifanya hasa katika mchezo ambao upo katika namna hii, mchezo wa tempa ama mchezo ambao wachezaji ambao wana matumizi sahihi kuweza kufunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vya ajabu katika mchezo husika, lakini sio vya ajabu kutokana na jinsi ambavyo vinatokea magolikipa wote na quality ambayo ni nzuri na tunawaona pia hapa duniani. Kwa hiyo Deogratias katika mchezo wa leo huenda pia akawa ni moja kati ya watu ambao wamesababisha kuweza kufungwa kwa bao la pili kwa uzembe ambao Ameuonesha katika kile ambacho amekifanya. Anapiga mpira ambao unakuwa hauna kuangalia wapi ambapo uende kwa usahihi.
Hauna uhakika yani kwa ajili ya kufika katika eneo.
Hauna uhakika. No look, no look, unapiga no look alafu uangalie nani yupo mbele bana.
Nadhani Mohamed Nasreddine Nabi bado ana kazi ya ziada zaidi, hasa kwenye kuimarisha eneo la wings back. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa yani wings wake Faridi Musa, Jezi Moloko, yani viwango vyao ni kama vya kupwa na kujaa, yani kuna muda wako moto, kuna muda wako moto. Sasa sijui inawezekana pia changamoto ni mabadiliko ya mfumo ambao mara kadhaa wao wamekuwa wakiutumia, maana yake inabidi angalie namna ya kuweza kubadilisha mfumo ili mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Young Africans inahitaji alama 19 tu ili kufikisha alama 78 ambazo haziwezi kufikiwa na klabu yeyote hata wakishinda mechi zao zote. Kama Simba Sports Club atashinda mechi zake zote atafikisha alama 77. Unaiona back to back?
Naiona back to back kwa upande wa Young Africans. Kwa sababu ukija kutazama michezo ya baki ya migumu sana sasa hivi, labda mchezo wa Simba, mchezo dhidi ya Singida Big Stars, kwa sababu pia Namungo ilikuwa ni moja kati ya mchezo ambao unaingia katika ugumu kwa upande wa Young Africans.